Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi ni Sudi Mnette, leo nazungumza na Profesa Patrick Lumumba, mwanaharakati anayepigania umoja wa Afrika. Mzizi wa mahojiano ni demokrasia na maendeleo ya Afrika. Itakumbukwa kauli na misimamo ya profesa huyu inazusha mijadala yenye kugawa maoni ya watu wengi katika maeneo ya Afrika Mashariki na Kati. Profesa, karibu katika kipindi hiki cha Kinagaubaga.
Asante sana kwa kunikaribisha.
Wewe ni kama mwanaharakati ambao wengi wanakuona unapigania utawala bora, demokrasia. Unazungumziaje hali ya demokrasia katika nchi za Afrika Mashariki na Kati?
Ni jambo ambalo linatatanisha Waafrika wengi tu, sio katika eneo hili la Afrika Mashariki peke yake, kwa kuwa demokrasia tunaizungumzia ni kile ambacho tunaelezwa na wazungu, hasa kutoka katika nchi za Ulaya. Ili mradi tukichanganua jambo au swala la demokrasia, mara nyingi tunaulizwa, je, mna kura? Kuna kura ya msimu? Je, mna vyama vingi? Asasi na taasisi za kijamii viko? Tukiangalia katika mtazamo huo, katika nchi zote za Afrika Mashariki, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Rwanda, iwe ni Burundi, tuna taswira hiyo. Sasa jambo la kuuliza, je, wananchi wanahusishwa ipasavyo katika mambo ya uteuzi, katika maamuzi ya kina? Na hilo ndilo labda tutaitaja kama demokrasia chanya.
Tuzungumzie hapo katika eneo la Afrika Mashariki na Kati tukijikita. Wewe mwalimu, msomi, mwanazuoni unayefahamika, unaridhika na mambo yanavyokwenda? Kwa mfano, Tanzania ilipiga marufuku wanasiasa wa vyama vya upinzani kufanya siasa kwa muda wa miaka 4. Uganda hali si shwari kutokana na wanasiasa wa upinzani kuwekwa kizuizini kila mara. Rwanda na Burundi kadhalika.
Kuna changamoto, lakini lazima tutambue ya kwamba kila dini ina kengele yake, kila taifa ina matatizo yake. Kilichoko ni ya kwamba, kwa mfano, katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna vitu vingi tu ambavyo vinajitokeza kila tunapozungumzia swala hili la uchaguzi, na vyama vya kipinzani kama unavyojua vinanoga sana mijini, kwa kuwa mijini kuna ukosefu wa ajira, mijini kuna walalamishi wengi na wakosoaji pia ni wengi. Kwa mtazamo wangu, kuna hatua ambazo zimepigwa katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Rwanda, kuna hatua ambazo zimepigwa katika nchi ya Uganda, lakini ni kweli ya kwamba kwa mtazamo wangu viongozi hawana budi waruhusu wapinzani wajieleze, watambae katika nchi, wazue hoja. Hivi vitu ndivyo vitafanya nchi ikomae. Ni jambo ambalo linastahili kukemewa.
Wewe sauti yako imekuwa ikisikika huku na huko na watu wamekufuatilia. Mbona hujasikika profesa ukilisemea hilo popote?
Nimesema, umejua kilichoko katika hii mitandao, wanachagua ni vitu vipi wanavitangaza. Nimezungumza kwa nguvu tu,
Profesa, umeonekana ukijitokeza na kutoa pongezi nyingi kwa uongozi wa serikali ya Tanzania kule ulipokuwepo, kutengeneza miundombinu ambayo ukasema kwa muda wa uongozi wa serikali hiyo kuwapo kwake madarakani ni mafanikio makubwa, na kwamba uongozi huo mwelekeo wake ni sahihi.
kweli kabisa.
Wewe ni mwanaharakati ambaye unapigania sana utawala bora na demokrasia, ikitiliwa maanani kuwa Kenya kwa mujibu wa utafiti wa taasisi ya kimataifa Global Competitiveness Report Index ina miundombinu bora zaidi ikiwa katika nafasi ya 10 bora barani Afrika, na Rwanda. Watu wanajiuliza kwa nini usiyataje mataifa haya ambapo kumeonekana wazi tafiti za kisayansi, na hasa Kenya ambako wewe unatoka ikawa taifa hilo.
Wale ambao wanauliza hivyo ni wale ambao hawajanisikia barabara. Nimetembea katika pembe zote za bara hili la Afrika na nikihojiwa nashabikia sana Rwanda kwa hatua ambazo wamezipiga. Pia naeleza ya kwamba katika nchi za Kiafrika Kenya imepiga hatua, lakini kilichoko ni ya kwamba nilikuwa Tanzania wiki jana nikaona vitu ambavyo vinafanyika. Kumbuka katika miaka ya hapo nyuma, ukiwa Mtanzania umetoka Arusha au Dodoma unataka kusafiri Mwanza, lazima uingie Kenya. Kwa hivi sasa kilichoko ni ya kwamba unaweza kuendesha gari lako kutoka Dar es Salaam au Dodoma moja kwa moja.
Na tunaisifia vitu hivi ni kwa kuwa hatua zinapigwa ambazo hazikuwa zimepigwa. Hilo ni jambo ambalo linastahili. Ikiwa mtu ambaye alikuwa amelemaa kwa sababu fulani ameanza kupiga hatua, hatuna budi kushabikia hatua hizo zilizopigwa.
Lakini barabara ya Dodoma Mwanza si katika kipindi hichi unachosema Profesa.
Sizungumzii kipindi hiki, nazungumzia taifa ya Tanzania, sizungumzia awamu ya tano peke yake. Nikiisifia Tanzania naisifia kutoka awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu. Na kilichoko ni ya kwamba kuna wakosoaji wengi tu, na katika taifa lolote lazima kuwe na wakosoaji. Ukienda Amerika wakosoaji, ukienda Afrika Kusini wakosoaji, ili mradi ukosoaji ni kitu ambacho kiko katika maisha ya binadamu.
Unaamini fikra za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wewe kama msomi?
Naziamini
Aliwahi kusema maendeleo ya watu ni pamoja na kuwa na uhuru wa mtu mmoja mmoja na sio vitu. Mbona fikra zako zinakinzana na mtazamo huo? Umekuwa ukitaja maendeleo kwa vitu tu.
kwa nataja kilichoko ni ya kwamba ukitathmini yale ninayoyasema kwa mujibu ya habari au mihadhara inayofanya, basi hutanielewa. Kumbuka, nikiulizwa nizungumzie swala fulani, ni swala hilo ndilo linalolizungumzia. Kwa hivyo huwezi kunitathmini kwa mujibu wa mihadhara ninayotoa. Nikiulizwa nitoe mihadhara katika chuo kikuu fulani kuzungumzia miundombinu au uchimbaji, nianze kuzungumzia vitu vingine ambavyo sikuuliza nivizungumzie.
Wengine wamekuwa na mtazamo hasi kwa fikra zako. Msomi wewe, wanakufuatilia, wanakujadili. Uliwahi kupiga chapuo demokrasia ya Kenya, ukalalamika ubinywaji wa demokrasia kwa wakati huo na hata katika kipindi hiki cha Uhuru Kenyatta, lakini baadaye ukaonekana katika kizimba cha mahakama ukimtetea Uhuru katika kesi ya uchaguzi dhidi ya Odinga. Pesa zinaweza kubadili kile unachokiamini?
Mtu anayehoji hivyo ni mtu ambaye asiyeelewa kazi ya wakili. Wakili jukumu lake ni kumtetea mteja wake. Wakili ni daktari. Ikiwa daktari ana mgonjwa na ikiwa uamuzi umetolewa ya kwamba mahakama au uchaguzi ibatilishwe, haimaanishi ya kwamba ilikuwa sahihi. Kwa mtazamo wangu, uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu ya Kenya haikuwa sahihi. Hiyo ndio mtazamo wangu. Waafrika tuna hulka ya kushabikia vitu bila kuyatathmini.
Hebu toa fikra jumla sasa. Unaridhishwa na hali ya kidemokrasia katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, ikiwemo Rwanda kama nilivyoitaja, Uganda, Kongo, Burundi, kwenu Kenya na Tanzania?
Demokrasia ni tawala endelevu. Hakuna nchi yoyote niijuayo katika ulimwengu huu ambayo inaridhika na demokrasia yake. Angalia Amerika sasa, wameridhika na demokrasia yao. Angalia Uingereza, wameridhika na demokrasia yao. Kenya sasa tuko katika mustakabali fulani wa kujiuliza kile ambacho tunasema kujenga daraja. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa kuwa inatambuliwa ya kwamba demokrasia lazima iendelezwe. Waganda wanamkemea Museveni kwa kuwa wanasema amedinda kujing'atua, wanaboresha demokrasia. Wanyarwanda vile vile wanamkemea wengine Rais Kagame, na hatua zimepigwa. Burundi walisema ya kwamba Rais Nkurunziza hatang'atuka, sasa ameng'atuka, wanamkashifu. Ili mradi binadamu ni kiumbe ambacho kitaendelea kukema. Hata Mungu mwenyewe aliposhuka walimshutumu na kumuua mwanake.
Lipi muhimu kwako kwa maendeleo ya umma kwa wakati huu katika eneo hilo la Afrika Mashariki na Kati?
Haki za kibinadamu lazima zipewe kipaumbele. Hilo ni jambo la muhimu, lakini jambo lililoko ni ya kwamba maisha ya wananchi pia lazima iboreke, iboreke katika hali yao ya uchumi, iboreke katika hali yao ya afya, iboreke katika hali yao ya kuendelezwa kwa miundo mbinu na miundo msingi. Lakini ikiwa kuna watu ambao wanakiuka sheria, pia katika demokrasia watu wanaadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Kilichoko ni ya kwamba viongozi lazima waheshimu haki za wote, haki za kujieleza, haki za vyombo vya habari kujieleza, haki za vyombo vya habari pia kueneza mambo ambayo ni ya ukweli, sio uchochezi.
Serikali ya awamu ya tano ya Tanzania imerejesha nidhamu katika kutekeleza majukumu ya taifa. Imerejesha Uzalendo katika kutekeleza majukumu. Hata misamiati ambayo inatumika kwa hivi sasa ni misamiati chanya ya kuhamasisha Watanzania. Pongezi kwa majukumu, hapa ni kazi tu. Hivyo ni vitu ambavyo vinawahamasisha wananchi na hatimaye vinawapelekea wao kufanya vitu ambavyo vitawafaa wenyewe na vitafaa taifa. Ni kweli ya kwamba katika utawala hawakosi wale ambao ni wakosoaji, na ni hivyo tu, hata hera kulikuwa na wakosoaji, lakini jambo la muhimu ni ya kwamba kauli mbiu ni ya kwamba lazima tufanye kazi kwa maslahi ya umma na kwa maslahi ya wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.